Kwa wafanyabiashara wa Tanzania, nataka nisisitize kwamba mambo mawili ya muhimu sana. Moja, tupo katika ulimwengu wa ushindani. Huko tunapoelekea haitawezekana kulindana. Tumetoka katika ulimwengu ambao tunajifungia, tunasema hii bidhaa yetu tunaiwekea wigo, tunaiwekea kodi. Sasa hivi waelewe kwamba hatuna kodi za nchi katika hizi kodi, hizi customs duties ni za Afrika Mashariki nzima. Kwa hivyo kimsingi, yani mtu anaruhusiwa kuuza kutoka Kenya akauza Tanzania, Kenya, Uganda bila kikwazo chochote. Kwa hivyo wafanyabiashara wetu lazima wajipange kushindana, na sekta yetu binafsi lazima ijipange kushindana, kwa sababu ule ulimwengu wa kulindwa haupo tena, kwa sababu tumeshakubaliana kuingia katika soko la pamoja. Lakini vile vile wafanyakazi, sasa hivi tupo katika soko la pamoja. Maana yake nini? Movement of goods and services and people, kwamba wewe kutoka Tanzania unaweza ukaapply kazi Nairobi ukapata, hivyo kutoka Nairobi akaapply kazi Tanzania akapata. Inamaanisha kwamba lazima tujipange kiuwezo, tuwe na uwezo wa kushindana ndani ya region. Sasa ile ya kulialia tu kwamba unajua hawa wanakuja kuchukua kazi zetu, hamna. Sasa hivi hamna kazi zetu, ni kazi zetu kwa maana ya region. Hivyo hivyo huduma, maana unapotoa huduma Dodoma, uwe unaweza kutoa huduma ile ile Kisumu au Kampala au Kigali. Hapo ndipo tulipo sasa tulipofika. Kwa hiyo lazima watu wetu tujipange vizuri kwenye kushindana. Kama ni profesa, sio tu profesa chuo Dar es Salaam. Unaweza kuwa profesa vile vile wa Burundi, Uganda, Kenya, yani uweze kufiti kote. Kama wewe ni mwandishi wa habari wa Clouds, uwe na uwezo wa kutangaza kibobezi, sio tu ndani ya Tanzania, lakini pia popote katika ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hapo ndipo tulipofika. Kwa hiyo maana yake lazima tujipange kushindana, vinginevyo tutakuja kuonekana wanyonge tu. Lakini mimi na kinachonitia moyo ni kwamba tumepita hapa boda hizi ambazo ni mbili, tumepita upande wa Tanzania na upande wa Kenya. Ukweli ni kwamba Watanzania tuna uwezo mkubwa sana. Hata kituo chetu hapa upande wetu ni mzuri zaidi. Ukiangalia watu ambao walikuwa wanatuelezea wamejipanga vizuri zaidi, wametoa maelezo mazuri zaidi kuliko upande wa pili. Kwa hiyo maana yake hapa kinachotakiwa ni confidence. Uwezo wa Tanzania tunao. Muhimu tujiamini. Tusijiweke kinyonge. Ukikaa na Wakenya wanaweza kujiweka kinyonge nyonge. Tujiamini kwamba tunaweza na uwezo tunao, tuwe confident. Hili ni jambo ambalo niliona kwamba ni muhimu. Na la mwisho, tupo katika ulimwengu wa utawala wa sheria. Kwa wafanyabiashara wetu lazima wazingatie taratibu, sheria na miongozo ambayo tumekubaliana na wenzetu wa Afrika Mashariki. Kwa sababu kwa mfano mahindi, tumekubaliana kwamba mahindi yanapoingia katika upande mwingine lazima yapimwe, yaangaliwe sumukuvu, yaangaliwe mambo ya unaita moisture na nini. Sasa wafanyabiashara wetu wajue, unapokuja hapa pima, una kipimo sasa hivi kutoka TBS, unapokuja hapo unaonyesha tu. Lakini kama huna kipimo watakuja kukupima hapa. Na wakipima wakagundua kwamba ina sumukuvu utarudishwa. Sasa ukirudishwa usianze kulialia, unaweza kulalamika. Kwa hiyo tufuate taratibu watu tumekubaliana, wazielewe vizuri na wazizingatie.